Ni jambo gani ambalo Zuchu pengine anapanga kulifanya mwishoni mwa mwezi huu wa saba? Nadhani hayo ni maswali ambayo hata wewe pia utakuwa unajiuliza kama umetembelea peji yake ya Instagram. Kuna moja ya post ameweka hiyo video ambayo unaitazama hapo, alafu ameweka tarehe 31 kwenye caption, ameandika tarehe 31 mwezi wa saba mwaka 2021, hashtag Julai kubwa, hashtag Julai ya Zuchu. Ni kama Zuchu anasema huu mwezi wa saba ni mwezi wake, lakini ndio hivyo, tukio hilo anakuja kulifanya, ama kwa hiki ambacho amekiandika inaonekana kwamba kuna kitu kinakuja siku ya tarehe 31 mwezi huu wa saba. Ni jambo gani? Nadhani hayo ni mambo ambayo hata mashabiki zake pia wanajiuliza, kwa sababu kwenye hii posti kuna comments so far zaidi ya 1475, na nakutana pia na maswali ya baadhi ya mashabiki ambao pengine wanatamani kujua siku hiyo kuna kitu gani kikubwa ambacho Zuchu pengine amepanga kukifanya. Unafahamu tayari na ngoma yake ambayo inaitwa Nyumba Ndogo, ngoma inafanya vizuri sana. So sijui ni surprise gani ambayo ameandalia mashabiki. Nadhani ni hamu kubwa ambayo pengine anazidi kuitengeneza ya wale watu ambao wanaoshabikia mziki wake na kumpenda, kuona kuwa hawawezi kusubiri hii tarehe ifike na washuhudie hicho kitu ambacho pengine Zuchu amepanga kukifanya. Nilikuwa napitia hapa kwenye hii posti, naona kuna comments za baadhi ya watu ambao wanauliza hapa. Mfano mzuri, huyu anaitwa Mova ameandika, kwani kuna jambo gani dada Zuu? Tuambie mapema basi tujiandae ama tugonge vyuti. Mwingine anaitwa Rahima ameandika, nakupenda sana, nyimbo zako kila siku zipo kwenye playlist yangu Zuchu, natamani sana hata siku nipate nafasi ya kupiga picha na wewe. Akarudia kuweka hiyo hashtag ya Zuchu Julai ya Zuchu. Mwingine amekuja kuandika I love you baby girl, unajua sana mpaka unakera, tuko pamoja na wewe, mimi nasikiliza Nyumba Ndogo kila kukicha. Mwingine ameandika, kwani Zuchu mbona unatuweka roho juu dada yetu, kulikoni tarehe 31? Anyway, amemalizia maneno mengine ambayo sijui yanamaanisha nini hapa chini. So ni baadhi tu ya comments ambazo watu wameziweka kwenye hii post ya Zuchu wakijaribu kujiuliza ni kitu gani ambacho pengine kinakuja siku ya tarehe 31 ya mwezi huu wa saba mwaka 2021. Anyway, unafahamu mwaka huu umekuwa ni mzuri sana, nimesema mara zote nikiwa nazungumza kuhusu muziki wa hapa Tanzania. Wasanii wamekuwa wakijitahidi sana wengine wanatangaza album, wengine wanatoa EPs, wengine wanatoa singles. Kwa hiyo kumekuwa kuna burudani nyingi sana ambazo kiukweli zinatufanya tusipoe. Matukio yamekuwa ni mengi sana ambayo ni positive ya muziki, ngoma mpya ambazo tunazisikia kila siku, lakini pia vitu kama hivi ambavyo pengine watu kama kina Zuchu wanapanga kuvifanya. Zuchu anasema tarehe 31, so naamini litakuwa ni tukio kubwa ambalo pengine litaleta burudani na kuifanya industry yetu iendelee kuchangamka kwa kushuhudia matukio mazuri na makubwa kama haya kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava. Una mtazamo gani ama unahisi ni kitu gani ambacho Zuchu amepanga kukifanya? Nitapenda pia na wewe ujaribu kubashiri hapo kwenye sehemu ya comments. Alafu tutakuja kuulizana hapa siku hiyo ya tarehe 31 kama ni kweli tumepatia au la, au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.